Oya Wase is Queen B, aka Kamene Goro, and we are right here subscribing to MeX TV Online.
They call me Heavy J Baba. Ingia ndani ya MeX Media TV, MeX TV Media. Subscribe, inakuwa tamu tena sana. Let's do this.
Asante, asante.
Asante sana. Mnasemaje watu wangu?
Aha.
Labda tu kwa kutupatia briefing, nini kimeleta hapa Mombasa siku ya
Aha.
Of course yes, kilichokuleta hapa ndio ilichotuleta, manake tuko katika uzinduzi kubwa sana ya
leo?
Uzinduzi.
SS Media.
Yeah.
We are here for the launch of SS Media, definitely because of our friend, very good close friend Samir, and also Honorable Shabal, who made sure that we are here today.
Kabisa. Maze. Yeah.
Yeah.
Na tunaelewa kwamba kuna partnership kati ya This is Africa na SS Media.
Kabisa.
Na
Yeah, This is Africa. We're doing the fourth edition. SS Media is one of our partners. It's investing in entertainment. The dream is that Mombasa will become the entertainment hub of East Africa. That's what This is Africa wants to do, and SS Media has the same vision. So tulishikana, and it's been a great partnership. I can't wait to see what's going to come out from SS Media.
Of course, yes. Honorable Shabal has this whole idea of having Mombasa as a hub of entertainment.
Yeah.
And it begins here at SS Media. We work for a different media station, but when people share the same vision with what we do and how we can partner, inakuwa rahisi sana kufanya kazi na SS Media.
Yeah. Kabisa.
Kweli.
okay. Labda kwa kifupi tu, tunajua historia yako kwamba umesaidia wasanii wengi na pia SS Media inaenda kusaidia wasanii wengi hasa kwa kurekod video na pia kwa kurekod audio.
Wow.
Labda mchango wako utakuwa upi kwa kusaidia hawa wasanii wadogo hapa Mombasa?
Sio mchango wangu tu, unajua Kamene ndio super boss pale tukiwa Kiss pale. Sasa unajua yeye ndiye anaamua ni ngoma gani inachezwa, yeye ndiye amekaa pale kwa desk. Na tunataka kuangalia pia wasanii wa Mombasa ambao wanafanya kazi vizuri, kazi yao ni sawa.
Yeah.
Itakuwa rahisi sana kuingiza pale Kiss na kuhakikisha kuwa msanii hajulikani tu Mombasa tu, inakuwa ni Kenya nzima, kwa sababu sisi tunataka kuwashikilia.
Kabisa.
Tumeshikilia wasanii wengi kutoka Mombasa, kina Masauti tayari ni vijana wa huku tumewashikilia. Mbona tusichukulie wengine watatu wanne hivi kutoka SS Media na tuingize kwenye bigger platform?
Exactly.
Okay. Labda kwako Kamene, apart from this what is happening here, Jalas is going to politics and ameshatoa zile dates zake za mwisho pale Kiss. And your chemistry has been so good. Labda tunatarajia nani mwingine ambaye atajaza kile kiti cha Jalas according to you?
I mean, tunajua ni sheria tu njo that has made it that he has to take a step back in Feb. But tuta campaign na yeye, akiingia arudi kazi. There's no one who's going to replace Jalango. And Jalango is not leaving. He's going to campaign, arudi kazi. Kazi yake ya kwanza ni
Bunge watu ingia saa ngapi?
huko saa 5, sijui nini.
Saa 5. Saa 5 inapata tumemaliza kazi. Sasa naenda kwa mbunge wa kwanza mtangazaji.
Kabisa.
Habari zenyu jamani.
Inshallah kushinda huko pia.
Inshallah.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Oya Wase is Queen B, aka Kamene Goro, and we are right here subscribing to MeX TV Online.
They call me Heavy J Baba. Ingia ndani ya MeX Media TV, MeX TV Media. Subscribe, inakuwa tamu tena sana. Let's do this.
MeX TV Online.